Bwana yetu asifiwe. Bwana yetu asifiwe sana. Mbele yenu naitwa Ali Shughuli Wendo, ni mkuu wa shirikisho la jamii mkoa wa kipolisi wa Kinondoni. Kwanza kabisa tunashukuru sana uongozi kwa kuandaa hii semina. Semina ambayo imelenga kuzungumzia masuala ya ukatili. Mimi sitokuwa na mengi sana kwa vile watangulizi wangu wameongea mengi sana. Kwa hiyo mimi nitaongea kidogo tu, lakini kwa mifano. Yamezungumzwa mengi sana kuhusu masuala ya ukatili. Tunajua ukatili unasababisha familia kutokuwa na maelewano. Ni kweli uongo? Pia inasababisha ndoa kuvunjika. Kweli uongo? Dada, samahani sana, hebu simama kidogo. Wewe dada, umeolewa na mumeo ambaye unampenda sana. Mungu akakujalia ukapata watoto wawili. Huna mtu wa kuwalea watoto wako. Ukaamua umchukue mtoto wa babako mdogo ili aweze kufanyaje? Kukulea watoto wako. Baba ni afanya kazi ya TRA, mama ni askari polisi. Wote wanafanya kazi. Lakini baadaye ukaja ukagundua kwamba mumeo amemlawiti mtoto wa babako mdogo ambaye analea watoto wako. Unafanyaje hapo? Si pagumu? Unamweka sumu, anamuua. Kwa hiyo hilo lilitokea. Mimi na ndugu yangu, watoto wa baba wa kifamilia, mumewe alimfanyia vitendo vya ukatili mtoto babake mdogo. Baadaye lile jambo watu wakalifumbua fumbua, wataka kulificha ficha, lakini baadaye wakanishirikisha mimi. Waliponishirikisha mimi nikawashauri, nyie mnataka mfanyeje? Oh, atafungwa, atapotea, na atalea watoto. Nikamwambia kwamba mpelekeni polisi. Yaani baada ya pale ndoa ilivunjika na kukawa kuna mahusiano mabaya sana. Kwa ndugu zangu, ukatili mbaya sana, jambo sio jema, sio zuri. Ni vizuri sana kina mama nyie ndio ambao kwamba mnalea wale watoto, mnalea watoto wenu, mnalea watoto wa ndugu zenu, mnalea pia wale watoto wafanyakazi wenu. Muwatunze sana, muwe karibu sana na watoto sana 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 sana, vinginevyo itakuwa ni shida. Kuna neno moja watu wanasema ndoa ni ndoana. Hii ndoa ndoana, si mnajua maana yake? Ndoa ni ndoana. Dr. Toso, ndoa ni ndoana. Watu wanasema ndoa ni ndoana. Ni ndoa ambayo haina maelewano mazuri. Ni ndoa ambayo haina maelewano mazuri, na hatima yake ni kuvunjika ndoa. Ikivunjika ndoa, watoto watataabika, inakuwa ni shida. Mimi natoa mfano tu. Nina rafiki yangu wa karibu sana, alinifuata akawa ananipa ushauri. Yeye anafanya kazi, mkewe anafanya kazi, wana watoto wawili. Wakaniambia, bwana afande, naomba nisaidie, naona ndoa yangu inakuwa ina shida.
Nikamuuliza una shida gani? Akaniambia mke wangu hana Jumapili, hana Jumamosi, hawai, hayuko nyumbani. Nikamwambia wewe unampa kazi gani? Akaniambia mambo ya kina mama huko, mara ameenda kwenye semina, sijui mara ameenda kwenye kitchen party, sijui ameenda kwenye maharusi. Kwa hiyo hata kunipikia, nina mwezi mmoja mimi mke wangu hajawahi kunipikia. Hiyo inawezekana jamani? Yaani mumeo kweli ndani ya mwezi mzima hujawahi kumpikia ugali. Nikamuuliza nani anakupikia? Sasa mimi mfanya kazi. Wewe unapewa chakula na nani? Na wewe mfanya kazi. Anayekufulia nani? Wewe mfanya kazi. Wote ingiliaje? Wote waambiaje? Yaani kila kitu ni mfanya kazi. Hata wale watoto wake wakawa wanampenda yule dada kuliko mama yao, maana mama hana muda. Matokeo yake ikaenda yule bwana ana maamuzi magumu, lakini inabidi ufanye hivyo. Utafanyaje sasa? Ana maamuzi magumu sana. Kwa hiyo anaona chumbani kwake anayefanya usafi ni yule dada, nguo zake anafuliwa na dada. Jumapili kama au Jumamosi anategemea mkewe ampikie, anaenda kwenye maharusi. Akija akimwona mke wake, yeye anamuona ana chat na tuna simu. Akaenda kuambia ndugu zake. Baada ya kuambia ndugu zake, si unajua kina dada na kina shemeji na mawifi. Kwa hiyo akamwambia, bwana, utaangalia wewe mwenyewe. Lakini mimi nikamshauri hivi. Nikamwambia bwana, wewe una watoto wadogo. Angalia nani atakapoondoka huyu atalea watoto wako. Hicho ndicho nilichomwambia. Lakini matokeo yake mwisho kabisa ndoa ile ilivunjika. Ndoa ile ilipovunjika, yule mume akamuoa yule dada. Sasa ikawa vita kati ya yule mama na yule dada. Kwa hiyo nawaambieni jamani, kina dada, kina mama, lindeni ndoa zenu. Msiwache kina dada akawapokonya wanaume. Hata mimi sio, yani sio siri, mimi nakuacha. Yaani unipikii, unifulii. Hiyo haiwezekani hiyo. Kwa hiyo nataka niseme hilo tu kwamba kina mama, imezungumzwa mengi sana hapa, lakini isiwe sababu ya kuhatarisha ndoa zenu. Ni kweli kuna changamoto nyingi sana kwenye ndoa, lakini uvumilivu ni jambo la muhimu sana. Uvumilivu ni jambo la muhimu sana kuliko jambo jingine. Maudhi ndani ya ndoa yapo ambayo yanavumilika, kama hayo hayavumiliki, mimi siwezi, lakini mengine yanavumilika. Tuangalie sana watoto, tuangalie sana watoto wetu tunaowalea, tunaowazaa, tuwe karibu nao, vinginevyo itakuwa ni shida. Baada ya kusema hayo, naomba niwasaidie kitu kimoja, niwape namba za simu za viongozi wa polisi wa mkoa wa Kinondoni na viongozi waliokuwepo hapa. Hizo namba za simu zitawasaidia. Zitawasaidia sana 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 sana, na wala usiogope kupiga simu. Mimi napigiwa simu na watu kutoka Shinyanga, sijui niliona kwa Musa kule. Hey, afande 1 2 3 4 5 6. Napo shauri baadaye anafanikiwa. Kwa hiyo naona tu kwamba niwasaidie kuwapa namba, sio tu kwa mambo ya ukatili, hata mambo ya kiuhalifu, hata ushauri. Afande samahani, mimi nimepata namba yako kutoka 1 2 3, nina 1 2 3 4 5. Unamwelezea kama kuna OCD wa pale kwenye eneo, anapigia OCD, Chukua namba hii, mpigie huyo mama, muite, msikilize, msaidie tatizo lako, unapata msaada. Si ndio jamani? Niwape siwape? Niwape sipate? Mimi nitawapa namba kuanzia afande RPC, RCO, OCD hapa wa OCD Wakawe, mama Dawati wako wawili hapo, dada Christina pia yupo na Dr. Tosha. Hizo namba ni muhimu, zitawasaidia. Hata kama kuna tatizo, we uko Bukoba, uko Bukoba kule, uko kule, lakini huko huku una namba ya simu ya afande ambaye yuko huku, mpigie. Ni namba yako ambayo itakupa msaada sana. Mimi niliwahi kuwa OCS Tunduma. OCS Tunduma kule mpakani na Zambia. Mfanyabiashara mmoja akaenda zake Kongo. Alivyoenda Kongo usiku wa saa 7 za usiku, nyumbani kwake kukavamiwa na majambazi. Sasa alivyoona yeye, akampigia simu mume wake ambaye yuko Kongo. Bwana, naona kama huku nasikia kelele kelele, alafu nasikia gari, watu kama vile wanavunja. Baada ya kumpigia, akanipigia mimi. Afande, afande wewe ndio samani bwana, kuna nyumbani kwangu sio mtaa ule wenyewe. Kwa bahati nzuri kwa nafahamu. Kuna watu naona kama vile wamemwingilia nyumbani kwangu, mke wangu anataka kuiba kule. Nilichokifanya nikatuma gari ya doria ikaenda kule, na kwa kawaida ya mwizi hataki kuonekana, si ndio? Na hataki kusikia gari ya polisi. Kwa hiyo ilivyokwenda ile gari kwenye ile eneo, akasikia kwamba hiyo, alafu kwa bahati nzuri ule mlio ile wa gari ya polisi wanaijua, wakakimbia. Kwa hiyo akashukuru kweli, bwana umenisaidia, vinginevyo hapa wangeniharibia. Kwa hiyo namba za simu ndugu zangu zitawasaidia. Haya, namba ya afande RPC wa mkoa wa Kinondoni. Namba ya afande RPC wa mkoa wa Kinondoni, hiyo namba ya serikali. Hata kama kuna mabadiliko yoyote, hakuna jambo jingine. Kama ni OCD, hata kama kuna mabadiliko yoyote, hakuna jingine. Kama ni OCS, hata kama kuna mabadiliko mengine, ndio hiyo ni ya serikali, inakuwepo hivyo hivyo. Tunaelewana jamani? Haya, afande RPC Kinondoni, afande wetu kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni, Senior Assistant Commissioner wa polisi anaitwa Mtatiro Kitinkwi. Hiyo ndio namba yake ambayo sasa hivi anaitumia, ni ya serikali. Ni 0739 0739 00 99 76. Narudia 0739 00 99 79. Hiyo ni kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni. Namba ya RCO, mkuu wa upelelezi mkoa wa Kinondoni, RCO ni 0658 0658 444 592. Narudia, RCO ni 0658 444 592. Tare OCD wenu taja mwenyewe bwana, sikutajie. Yuko wapi? Haya, namba ya OCD Wakawe, OCD wenu huyu ni 0659 0659 88 86 30. Narudia 0659 88 86 30. Haya, ya kwangu mwenyewe, ya mkuu wa polisi jamii mkoa wa kipolisi Kinondoni, namba yangu ni 0715 0715 01 01 tena 95. Narudia 0715 01 01 tena 95. Naitwa Wendo, Afande Wendo, ndio mkuu wa ushirikishwaji wa jamii mkoa wa kipolisi Kinondoni. Leo hapa tulichokifanya ni polisi jamii, kuzungumzia masuala ya ukatili. Nadhani imekaa vizuri hiyo. Namba nyingine ni ya wataje wenyewe, zenye nikazikosea bure namba zao. Afande.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa ASP Jeni, mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kinondoni. Namba yangu ya simu 0713 21 60 81. Narudi 0713 21 60 81. Asanteni na mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo nilivyoweza kujitambulisha mwanzo, ni Inspekta wa Polisi Dr. Christina Onyango, niko mkoa wa kipolisi Ilala. Kwa hiyo nahusika zaidi Ilala. Utakaponitafuta kwa Ilala, namba yangu ni 0692 05 71 88. 0692 05 71 88. Asanteni. Karibuni na Ilala.
Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyojitambulisha awali, kwa majina naitwa Inspekta wa Polisi Mariam Lukuvi, dawati la jinsia na watoto Kinondoni. Namba yangu ya simu 0713 63 78 39, 0713637839. Asante, Mungu awabariki sana.
Kabla sijamalizia, mkuu wetu wa jeshi Afande Kamisu Wambura amewapeleka wakaguzi kata, kila kata. Kila kata kuna mkaguzi kata. Wajibu wake ni kushirikiana na viongozi wa kata kuhakikisha kwamba kupunguza uhalifu au kuondoa uhalifu. Sasa kwenye hii kata ni kata gani? Hii ni kata ya Kunduchi. Kata ya Kunduchi kuna mkaguzi anaitwa Maunja, lakini amepata changamoto kidogo ya kimaradhi. Tukasema hapana, lazima polisi kata yoyote tuwe naye. Kwa hiyo huyu naye ndio polisi kata. Sijui polisi kata wapi wewe vile?
Kawe afande.
Haya, taja namba zako. Chukua namba yake pia itakusaidia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Inspector Frenki, mkaguzi wa kata ya Kawe. Namba yangu ya simu ni 0675 08 76 26. Karibuni sana Kawe. Utakapopata changamoto yoyote ya kiusalama, masuala ya kiukatili, unaweza ukapiga namba ya Afande Wendo haipatikani, ya kwangu ikapatikana. Kwa hiyo karibuni sana.
Ndugu zangu, naam.
Upo. Tena namalizia kwa sababu umeniambia kuna jambo. Baada ya kusema hayo, nataka niseme kwamba nashukuru sana kwa hii semina. Basi tunahitaji kama kuna lolote kuweze kuwekana sawa, mambo yetu akae vizuri. Lakini nashukuru tena uongozi wa hili kanisa kwa kuliona hilo, na tumeamua kuja kwa ajili ya jambo hilo. Baada ya hapo, asanteni sana. Namkaribisha sasa Dr. Tosha.
Semina safi. Tuko na kamishna hapa, tukiwaka tu akiambiwa kuna msafara anaweza akatukimbia. Kwa hiyo tunatamani tu kila mtu aseme ili na yeye aje na ule ujumbe ambao amekuja nao. Watumishi wa Mungu, ninaamini semina inaendelea vizuri. Kabla sijamkaribisha OCD wa eneo letu hili la huku Mbweni, naomba niseme kidogo. Wakina mama, hivi mtoto mdogo mdogo kabisa ambaye utosi unadunda, unamsuka mpaka huku kunavutika hivi, ule urembo ni kwa sababu gani? Ule ni ukatili. Mtoto ambaye hajui urembo maana yake ni nini, unamsuka, uwezo wa kukwambia kichwa kinaniuma hana. Tubadilike wa mama. Bwana asifiwe. Una mtoto wako amesoma shule, pengine yuko chuo, anakuja mtoto wako wa kiume anavaa hereni. Kwa nini usimuulize umeanza lini kuvaa hereni? Hereni wengine sawa ni wasanii, lakini wengine wamejihusisha na ushoga. Kwa nini mwanamke wewe uone kitu cha kawaida mtoto wa kiume kuvaa hereni? Muite kikao, muulize, kwa nini wewe unavaa hereni? Kwa nini mtoto wa kiume anajichubua? Unajua mtoto wako ametoka hapa na rangi fulani, amerudi na rangi nyingine, muite, muulize. Haleluya! Ukiona huwezi, muitie wachungaji, kwa sababu inawezekana katika kufanya hivyo amejihusisha na vitendo ambavyo ni vya kikatili, wewe hujui. Wakina mama, kuna watu hapa mnaishi na watoto wa ndugu zenu, kuna wengine wanaishi na watoto wa kambo. Hivi inakuwaje mwanao umpe chapati na mayai, mtoto wa kambo umpe mihogo? Huo ni ukatili. Unajua utakufa lini? Unajua lini mtoto wako atakuwa yatima? Tunaijua kesho yetu. Bwana asifiwe. Mtoto wa mwenzako ni wa kwako. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mtoto wa mwanamke mwenzetu. Maafande walioko hapa ni watoto wa mwanamke mwenzetu. Tuwalee watoto wetu vizuri. Ukipata neema ya kukaa na mtoto wa ndugu, ishi naye kwa upendo. Haleluya. Kati ya maafande tulionao hapa, sitamtaja jina lake. Kuna siku moja tulienda mahali shule fulani hivi, tukaenda, mwalimu akatuambia, hebu mchunguzeni mwanafunzi fulani. Baba samahani, naomba kiti. Samahani, naomba kiti samahani. Yule mwanafunzi na kukaribisha afande OCD, nisamee kidogo. Yule mwanafunzi anakaa hivi shuleni, anakaa hivi. Yaani anatoka nyumbani, mwalimu anafundisha darasani, mwanafunzi yuko hivi hivi. Akiulizwa hasemi, yuko hivi. Jasho inatoka. Tulipofika kwenye hiyo shule, wale walimu wakasema, jamani, yule mtoto kila ninavyomuuliza hasemi. Hebu fuatilieni kuna nini. Tulipomfuatilia yule mtoto, tulikuta mtoto yule analawitiwa na baba yake mzazi. Baba anamlawiti mtoto wa kiume, akimaliza kumlawiti mtoto wa kiume anamlawiti na mama yake mbele yao. Mtoto wa darasa la 4 anaona kitendo anachofanyiwa mama yake, na mtoto anaona mama anachofanyiwa. Alipokwenda kufuatiliwa, kuchunguzwa, ameharibika vibaya. Wazazi, maafande hao wameacha shughuli zao, wafuatilieni watoto. Na malizieni nimkaribishe OCD. Kuna mahali, narudia huu msemo, kuna sehemu kama hiyo hapo kunawekwa ngazi, Mtoto anatoka nyumbani kwako anakwenda shule, akifika pale anaambiwa kuna mchezo wa kubenti, panda kule juu kuna hela inawekwa ngazi, amevaa uniform, anapanda kule juu. Akishapanda kule juu, ile ngazi inatolewa. Huko juu atalawitiwa, atafanya chochote atakachofanya, ngazi imetolewa, mtoto hawezi kuruka pale mpaka chini. Kinachoendelea huko juu hatujui. Ikifika saa 10 jioni ngazi inawekwa, mtoto anarudi shule. Wewe unamwona amerudi shule, amechoka, osha vyombo, fanya hivi. Hauna ukarimu ili aweze kukwambia huna ukaribu naye. Wamama tuwe karibu na watoto. Bwana asifiwe. Hatujui ni nini kimefanyika huko juu mpaka mtoto anakuwa namna ile. Kesi hizo zimeshughulikiwa na jeshi la polisi na watu wengine sasa wako gerezani. Kwa hiyo niombe sasa mwenye huu wilaya yake ya Kinondoni ambaye anajua kesi nyingi, anajua takwimu, anajua kila kesi zinazokuja kabla hajafika hata kwa RPC, kwa kamishna, afande OCD anajua kila kitu. Afande Shata, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba mchungaji, msaidizi wa mchungaji, nikushukuru sana kwa mkutano wa leo, kwa tamasha la leo. Mimi kwa jina naitwa Deus Shata, ni mkuu wa jeshi la polisi wilaya ya kipolisi Kawe. Kawe kipolisi ni wilaya ya kipolisi. Jana nilipata maelekezo kutoka kwa afande wangu ambaye ni mwakilishi wa kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi, Afande Wendo, kamishna msaidizi. Baada ya kutoa maelezo machache, nitaomba nimkaribishe afande wangu. Nikasema kama mkuu wa himaya, afande wangu amenielekeza na mimi nije hapa tushirikishane, tuseme wote kwa pamoja, tuongee kuhusu mambo mbalimbali yanayohusiana na ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia. Mimi nikasema nitaongea kwa ujumla wake. Niongee kwa ujumla. Sehemu moja nilienda tukaongea masuala ya ukatili. Ilikuwa ni kanisani, lakini nikawaomba, tulikuwa tumeandaa semina kama ya leo ya kina mama na watoto. Nikawaomba viongozi wangu wachungaji kwamba safari nyingine naomba mtuandalie semina ya ukatili wa kijinsia, lakini mkituandalia tuandalieni wakina mama, vijana wa kike na wa kiume na wakina baba. Kwa maana ili tutibu lazima tujue ugonjwa wetu ni upi. Na kwa vile tumeshajua ugonjwa wetu ni wa jinsia mbili tofauti, wa kina baba na kina mama. Kwa hiyo ili tutibu sasa, tutibu tukiwatibu wote, wakina baba wawepo na wakina mama tuwepo. Naomba kama itawezekana, Mwenyezi Mungu akitujalia, safari ijayo tuongee na akina baba. Bwana wetu asifiwe. Basi katika kuongea nikaanza kwa kusema kwamba, na leo nataka nianze kwa kusema kwamba changamoto hii ni kubwa na inatupata wote kwa pamoja, wa baba na wa mama, watoto wa kike na watoto wa kiume. Hatujui tatizo limetoka wapi, lakini tukienda katika maandiko, maandiko yanaeleza kuna nyakati fulani zitafika ambapo binadamu hatutamwogopa Mwenyezi Mungu, tutafanya mambo ambayo yanamchukiza, mambo ambayo ni machukizo mbele ya Mwenyezi Mungu. Yawezekana sasa nyakati hizi kwa macho ya kiroho ndio zimefika, tunafanya mambo ambayo ni machukizo mbele ya Mwenyezi Mungu.
Ulipomleta mtoto hakuja kwa mazumuni ya kuja kulawitiwa, si ndio? Kwa nini leo mzazi unaamua kuacha mtoto wako aingie mtaani na anaenda kufanyiwa vitendo vya ukatili? Wazazi tufikie.
Kuwa na maamuzi, tuangalie pale tunapokuwa tumehitilafiana, tuangalie watoto wetu wataishije, watoto wetu tukiwaacha watakwenda wapi, itakuwaje? Ndio nimewaambia kwamba wababa wengi akishamwacha, akishagombana na mama, wameanza kukorofishana. Baadhi ya wababa anachukia paka mtoto, hamtaki mama, hakutaki, watoto hawataki, hela inakuwa ngumu, inakuwa ni shida moja kwa moja. Baba anatoka hapo nyumbani, anatoka, akishatoka kwenye shughuli zake, atafika atachukua ile wallet yake ambayo ilikuwa ndani ya suruali yake, anaihamishia wapi? Kwenye kiboksa. Anaingia nayo kwenda kufanya nini? Kuoga. Lakini anakumbuka kulikuwa na, anasahau kulikuwa na siku alipiga goti lake madhabahuni kwamba nitakupenda mpaka siku ya nini? Hiyo ni kwa pande zote mbili. Wewe mama naona sahau kwamba ulipiga goti madhabahuni kwamba nitakupenda mpaka nini? Sasa leo wewe baba, sio wote, wewe unaingia na pochi yako mpaka bafuni kwenda kuoga nayo kwenye boksa umeiweka, unamficha nani? Huyu mama ulimpenda mwenyewe. Wewe mama, huyu baba ulimpenda mwenyewe, si ndio? Hakuna mtu aliyekuchagulia akakuletea, ni wewe mwenyewe kwa mapenzi yako mpaka mkaingia madhabahuni, mkafanyaje? Mkafunga ndoa. Leo inakuwaje? Unaanza baba, unaacha shilingi ngapi ya watoto? Watoto wako watano, unaenda kuacha shilingi 5,000, tena 5,000 nyingi, 3,000, 2,000, kwamba hiyo ndio hela ya nini? Ya chakula. Unategemea nini? Hiyo hela itatosha milo mitatu? Hatuombi ti umeondoka, hii familia yako umeiacha katika njia zipi? Familia yako itaanza kuhangaika kuanzia mke wako mpaka watoto wako. Wanafukuzwa, nenda kakae hapa, nenda huku, lakini nyumba, kiwanja umekiacha kwa nani? Kwa yule Hadija ambaye ulikuwa unamthamini, ambaye si mke wako wa nini? Wa ndoa, ambaye ndio ananemeka. Huyu mama hajui hata wapi uliponunua kiwanja, unaficha. Wewe mama, na wewe unanunua kiwanja, mfano umepata hela yako, wewe unakuwa na uwezo, baba hana uwezo, na wewe vile vile unaficha. Unamficha nani? Unamficha nani? Kwa sababu tunapokubaliana kupiga pale goti kwamba mimi nitakupenda na wewe nitakupenda mpaka hapo kifo kitakapofanya nini? Tutenganisha, si ndio? Hatutakiwi kufichana, tuwekene wazi, na mkiwekana wazi na Mungu anabariki katika ndoa yenu. Lakini mkifichana, baraka zitoke wapi? Kila mtu ana chake. Yaani inakuwa kila mtu huyu yuko huku, huyu yuko huku, ananunua hiki hiki, kitu ambacho si sahihi. Tujenge upendo ili watoto wetu waishi katika maisha mazuri. Tujenge upendo ili watoto wetu wasije wakafanyiwa nini? Ukatili huko baadaye. Katika kukaa na wababa, kuwasikiliza wababa wengi, naomba niseme hivi, wababa wengi, si wamama wote, baadhi ya wamama. Wamama ndio sisi wenyewe saa nyingine wengine baadhi yetu tunaanzisha vitendo vya ukatili kwa wababa. Wamama tunakuwa na maneno mengi, kelele nyingi. Baba akifika ni kelele, hata kupumzika hakuna, hata kusema habari ya huko, pole mzee wangu umetoka kazini, hakuna. Mama unaanza kelele. Wanaume wengi hawapendi kelele. Ukianza hivyo baba utaona tayari alikuwa anarudi saa 12 anaanza saa 1. Sasa akirudi saa 1, urudi huko huko, ndio kelele zinaanzia hapo. Mwisho wake anaanza saa 3, kelele zinazidi. Saa 5, yote hii akupishe wewe, akukute umelala, ili afike akunyatie kwenye neti, aingie alale. Ajili ya nini? Kelele zako. Sasa wewe mama, paka baba anafikia kuingia kwa kunyatia, ni sahihi hapo? Tupunguze kelele. Kelele nyingi. Baba kaingia kwenye neti, hata ukishatikisika tu tayari umejua kaingia, unaanza humo ndani ya neti. Kelele, kitu ambacho si sahihi. Ndio ile tunayokuja kusema baba anafanya nini? Anaanza kujitenga na wewe, anaenda kutafuta wapi? Huko nje. Lakini chanzo ni nani?
Chanzo ni wewe, ni sisi wenyewe wa mama. Tuangalie, si wote. Umesemeshwa kidogo, unaenda kusimama kwenye mlango, kugombania kwenye mlango. Hao watakaosikia wanakusaidia? Hawakusaidii. Sana sana ndio wanazidi kukoleza moto ndani ya nani? Ya nyumba yako. Hakuna atakaye kusaidia. Kaeni chini mlimalize lile tatizo lenu. Na nina hakika kwamba nyinyi wawili, nyinyi mliyependana, mkikaa chini mkajiuliza hiki nini tunachokifanya, mimi nadhani hilo tatizo litakwisha. Nyie wenyewe, bwana wewe umefanya hiki, umefanya hiki, baba amefanya kosa, subiri, kwani karudi kachoka, si kuna muda mtakaa mnafurahi, lakini mwenzangu hapo ulimfanyia sio, si ndio? Si kitu kizuri. Lakini wewe umetoka hapo unaanza kupiga kelele, haitakusaidia. Sana sana unawasha nini? Moto. Wa baba nao wengine nao ndio wanaosababisha, si wote. Wewe baba umetoka kote huko, unakuja kuanza kuongea na mpenzi wako yule wa kule nje ndani ya nyumba yangu, au mimi nimelala, unapokea simu zako unaanza kuongea na mwanamke, unategemea nini? Si unategemea ugomvi? Utasema mwanamke ni mbaya, lakini wewe ndio unaanzisha. Wa baba, tuheshimu ndoa zetu. Tukiheshimu ndoa zetu tutaishi kwa upendo, na huo upendo utasababisha watoto wetu waishi kwa amani, waishi watoto kwa raha ndani ya nyumba. Wewe chukulia tu kwamba watoto wakiona baba na mama wamegombana, yaani kuna ugomvi, wewe baba na mama, matusi yameta inatoka huku inaenda huku, wale watoto wote wanakimbia wanakaa pembeni. Hata kama mlikuwa na mazoea ya kukaa pale sebuleni, vitoto vinaruka vinarukia kwenye makochi kwenye nini, hakuna. Watoto naona watoto wanafanya nini? Wanakosa amani. Darasani nako wanazidi kufanya nini? Kufeli. Sasa wakishaanza kufeli kwa sababu na walimu hawafundishi. Walimu hawafundishi, lakini unasahau wewe na mme wako mnasababisha watoto wawe na msongo. Hiyo elimu wataiwezea wapi? Wakati saa hizi wako darasani wanaona huko nyumbani baba na mama tayari wanafanya nini? Wanazidunda tayari. Amani inafanya nini? Inatoweka. Lakini tukijenga upendo ndani ya nyumba na watoto watafurahi. Baba na mama mkikaa mkacheka, hata watoto utaona wafanya nini? Mwingine karukia kochi hili, mwingine katokea huku, mwingine baba, mama, mama. Lakini kama kuna ngumi, kuna baba na mama. Kila mtoto anachungulia kwa pembeni kule kinachoendelea ni nini. Tujenge upendo ili kuwalinda watoto wetu wasije wakafanyiwa vitendo vya ukatili. Kwa nini nasema wasije wakafanyiwa vitendo vya ukatili? Sisi tunapoanza vurugu mechi ndizo zinazopelekea watoto kwenda kufanyiwa nini? Vitendo vya ukatili. Tupende watoto wetu. Tuangalie hivi viumbe tulivyovileta visiweze kufanyiwa vitendo vya nini? Vya ukatili. Wamama, kesi zinapokuja kwetu polisi au baba, kesi inapokuja polisi ifuatilie, katoe ushahidi. Baadhi yao kesi zinapokuja polisi zinaendelea, lakini wewe mzazi mnakaa mnaingilia makubaliano na yule ambaye amefanya vitendo vya ukatili. Badala ya kuchukia mnakaa naye. Hivi ukikaa naye ataacha kufanya vitendo vya ukatili kwa wengine? Lazima ataendelea. Wewe unakaa makubaliano, anakupa sijui hiyo 500,000 au 200,000 au 100,000, sijui vyovyote vile mtakavyofanya nini, mtakavyokubaliana. Hiyo hela ina baraka mbele za Mungu. Mtoto kafanyiwa vitendo vya ukatili, nyie mnakaa mnasema kwamba bwana tutoze faini hii. Unajua mtoto ameathirika kiasi gani? Mtoto amepata maradhi gani? Kwa nini ukae ukubaliane kuchukua pesa? Naomba tusikubaliane na vitu vya namna hiyo. Jirani unapomuona anafanya vitendo vya namna hiyo, toa taarifa. Tupige kelele juu ya watoto wetu. Hao watu wanaofanya vitendo vya kubaka tuwapeleke wapi? Polisi, ili sheria ichukue mkondo wake, wafunguliwe kesi. Na wewe kama mzazi simama kutoa ushahidi na ifuatilie kesi yako. Pale.
Unapoona kwamba sijaelewa, kuna mkuu wa kituo, kuna OCD, yaani ni wakubwa wengi, waulize, jamani, mimi nimekuja kesi yangu sijajua mwenendo wake, si ndio? Watakueleza mwenendo wako kama yule mpelelezi hajakwambia. Lakini tunachoomba na sisi tutoe ushirikiano kwa wale wapelelezi, tutoe ushirikiano. Lakini kama unaona hujapewa majibu yanayotosheleza, viongozi wapo, tuwaone, tujue kesi zetu zinakwendaje. Uliza, kesi yangu ushahidi ni lini? Kesi yangu iko tarehe ngapi? Tufuatilie ili tujue hatima. Kama yule amefanya vitendo vya namna hiyo vya ukatili juu ya kwa dhidi ya mtoto, basi sheria ichukue mkondo wake. Haki yake ni kufanya nini? Ni jela huko. Lakini tukiacha tunaendeleza, kesho anafanyiwa mtoto nani? Wa mwingine. Ndio hali tuliyofikia sasa hivi. Hali imekuwa ni mbaya. Wazazi tuangalie, tusingoje kwamba eti ifunguliwe kesi. Watoto wazazi tunaingia kulala, mtoto unamwacha nje, anafanya nini? Wewe mzazi umeingia kulala, mtoto wako yuko nje anacheza, anafanya nini? Wakati mwingine wazazi wenyewe ndio tunasababisha haya mambo. Haiwezekani mimi niingie kulala ndani, huyu mtoto wangu yuko nje anacheza miziki huko inayopigwa. Unategemea nini kifatacho kule? Usiku wa manane, mtoto mdogo yuko nje, mzazi umelala, umekubaliana na hilo, kifatacho ni nini kwa huyu mtoto mdogo? Kwa hiyo tushirikiane wote kwa pamoja kuwalinda watoto wetu. Tusiache wanabeba mtoto na ile ngoma ya mdundiko inamtoa hapa, anaenda kusimamia Tegeta. Je, anajua anakorudi? Anajua njia anazopita? Kujua anakutana na kina nani? Atakutana na watu wengine sio wazuri, wanamfanyia vitendo vya ukatili. Hiyo yote ni sisi wazazi kutokujua watoto wetu wako wapi. Kwa hiyo wazazi, ninachowaomba tusimame wote kwa pamoja, tulinde watoto wetu. Mmenielewa kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Na mkabidhi mwenzangu ili na yeye aje atoe mada. Amina, mbarikiwe sana.
Mapinduzi ya teknoloji nchini Tanzania yanaendelea kupiga hatua kwa kasi zaidi, na hii imesaidia vyombo vingi vya habari nchini Tanzania kutoa habari zao kwa jamii kwa wakati sahihi, kwa sababu teknoloji inaruhusu wao kuwapa habari wananchi wa Tanzania kwa wakati huo. Sasa sisi kama CMB Bright TV tumejipanga kwenye engo mbalimbali kuhakikisha taarifa zetu za habari muhimu za kijamii zinakufikia kwa wakati sahihi, kwa sababu bwana, teknoloji inaturuhusu kukupa habari kwa muda ulio sahihi zaidi. Taarifa zetu za kijamii, michezo, burudani, interview za wasanii mbalimbali zinafika kwako kupitia simu yako ya mkononi. Nenda pale YouTube search CMB Bright TV, utaona huduma zetu za habari mbalimbali kama nilivyokuambia pale, habari za kijamii, michezo, burudani na interview za wasanii mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Lakini kama una shughuli ya kwako, una kitchen party, birthday party, una harusi, una msiba, unataka uluke live, CMB Bright TV tuko kwa ajili ya kwako. Tupigie simu yetu ya mkononi 0678978301, 0678978301 au 0768329782, 0768329782, au fika ofisini kwetu Bunju Usalama, Dar es Salaam, au tutafute kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia CMB Bright TV. Usiogope, bei zetu ni za kizalendo zaidi. Ala.